Mtoto wa Nandy azua balaa huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuonekana vitu tofauti kwenye mwili wake. Unafahamu watoto wa mastaa mara nyingi sana huwa wanafuatiliwa, na ndio maana mastaa wengine huwa wanaamuaga tu kutoa expose watoto wao, lakini inafikia stage wanashindwa. Hata mtoto wa Nandy watu wengi sana walitegemea pengine hatakuwa mtoto wa mitandao. Of course sio mtoto wa mitandao, lakini ana account yake ya Naya Bill na kuna baadhi ya mambo ambayo huwa anayaposti kuhusiana tu na picha zake za kawaida na kadhalika na kadhalika. Ni yeye Lulu peke yake ama Elizabeth Michael ndo hajawafungulia watoto wake akaunti, lakini kwa mastaa wengine wamejaribu kufanya hivyo. Lakini pia tumemwona hata kwa Paula naye amemfungulia mtoto wake akaunti na mambo mengine kama haya. Sasa haka katoto bana kamekuwa ni favorite ama amekuwa ni mtu ambaye ama ni mtoto ambaye anapendwa na mastaa wengi na wengi sana ama na watu wengi, na wamejikuta wanapenda kumfuatilia. Kwanza ni katoto karembo, lakini namna ambavyo wazazi wake wanamtreat na kumlea ni kitu ambacho kuna watu wakitazama wanakuwa wanajifunza. Kama juzi kati hapa bana ilipostiwa ka video fulani, clip fulani hivi, mtoto huyu alikuwa akienda kanisani. Kwa hiyo watoto wazazi wanamtrain namna hiyo kwamba kuna maisha kanisani tangu anapokuwa mdogo. Kwa hiyo hata anapotengenezewa misingi hii baadaye kana kuja kuwa katoto kazuri kanakopenda ibada na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna hili zito ambalo limetokea na limeibua mjadala mzito, lakini hivi ninavyoongea tayari limeshapata ufunguzi kwa sababu Nandy ametafuta namna fulani vya kuwajibu watu ili waache kuongea. Unafahamu watu tumeumbiwa macho na kila linaloonekana basi hata kama si baya waje tu hawaachagi kuzungumza. Sasa kwa kuwa huyu mtoto ana akaunti na tunajua kabisa kwamba akaunti za watoto mara nyingi sana huwa wanazirani wazazi, kwa hiyo tunaamini chochote kitakachopostiwa kwenye akaunti za mtoto huyu basi ni mama ndiye amehusika ama ni baba ndiye aliyehusika. Kwa hiyo hata itokee vipi tunamjua tu Nandy ndo kahusika. Sasa siku za hivi karibuni, of course tunafahamu Nandy alizindua mjengo wake, ni habari ambayo nilikusogezea tu hapa juzi kuhusiana na Nandy kutushirikisha kwamba ndoa yake imekuwa ni ya baraka, ukiachana na mtoto ambaye wamempata, lakini pia kuna huo mjengo ambao wameshutia pia ngoma yao Toto Miri. Ni jumba ambalo lina kila kitu humo ndani. Kuna gym, lakini pia kuna vitu mbalimbali kuhusiana na vitu michezo ya mtoto ili mtoto asipate tabu, lakini pia kuna ile swimming pool ambayo ina umbo la gitaa na mambo mazuri ambayo yanapatikana kwenye hiyo nyumba ambayo bila shaka wamewekeza wawili hawa, na ndio maana kutokea kitu ambacho kimetokea. Sasa kuna mwishoni mwa ile video kulikuwa kanaonekana ka Naya, yani kwa maana kwamba yeye ndio mama mjengo. Sasa unafahamu wazazi wana fight ama wanapigania mtoto aje kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo hiyo nyumba watu wanaamini kwamba ni ya Naya ama ni ya huyu mtoto. Sasa mwishoni kule kuna ka video kuna ka clip fulani ama video fulani ama picha ya Naya ndio ambayo ilimalizikia ama kuonekana. Sasa kwenye hiyo picha bana ilionekana mwili na miguu ni tofauti. Yaani mwili huku juu unaonekana ni wa mtoto, alafu miguu imeonekana kuwa mikubwa ama mirefu ama minene. Watu wakajiuliza kwamba huyu mtoto imekuwaje? Mbona ghafla sana amekuwa mkubwa? Ama mbona ghafla sana tumeanza kuiona miguu hii ya kiutu uzima wakati yeye ni mtoto? Mjadala ukaanzia hapo, na ni kweli ukijaribu kuitazama hii picha utaona vitu kama hivyo ambavyo vimezua sintofahamu. Watu wakaanza bana mjadala. Watu wakaanza mjadala. Of course kule ilionekana tu mwishoni, lakini hapa kwenye page ya Naya mwenyewe imepostiwa picha kama picha ambayo inaonekana vizuri kabisa. Sasa hapa kwenye page yake mtoto huyu ndo ukaanza mjadala. Watu wakaanza kusema kama umegundua mikono na miguu sio ya Naya basi wewe ni mbea. Kwa maana kwamba kama umegundua kama miguu na mikono sio ya Naya basi kuna namna tu fulani wewe ni yaani umepiga jicho fulani vila kimbea ndio umeweza kugundua hiyo. Lakini mwingine akacomment akasema mbona kama miguu haiendani na mwili jamani, au mimi nina wenge. Mwingine akacomment akasema huu mguu wako na, yaani anauliza kwamba Naya hivi kweli huu mguu wako mbona kama haviendani. Mwingine alicomment akasema one day na mimi nitakuja kukajengea katoto kangu kazuri kama Naya. Lakini mwingine amecomment akasema ila iPhone bana, ila hiyo ni miguu ya Naya kweli au ya dada yake wa kazi? Kwa watu wengi sana wanajaribu kushangaa hapa. Mwingine anasema mbona sura ya Naya alafu miguu ya Nandy? Yaani mbona kwamba sura ya mtoto alafu miguu ya mama abu imekuwa ni mikubwa ghafla, unaona?
Mwingine alicomment akasema kwamba tajiri wetu ameweka pozi. Mwingine akacomment akasema katoto kakishua ndani ya mjengo wa mom and daddy. Mwingine akasema hiyo miguu ni ya Nandy kabisa. Unaona, lakini mwingine akasema washamba nyie dogo, hamna hata akili, washamba wa kamera. Hiyo ni picha tu wazee, mbona mnaleta ushamba? Alafu hivyo vitu eti unajiproud, anatumia smart na mambo mengine kama hayo. Kwa watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba hili ni jambo gani ambalo limetokea, yani ni kama hawaelewi elewi. Sasa mara baada ya kutokea hiyo sintofahamu, kilichotokea baadaye ni kupostiwa ka video fulani ambako kanaonyesha ni kweli kabisa huyu ni Naya, hakuna editing, kwa maana kwamba eti kule chini haikuwa imeonekana miguu ya Naya. Hapo unaonekana mkono ambayo Naya alikuwa analishwa chakula, amekaa kwenye iko kiti na meza yake professional kabisa kwa ajili yake, ama maalum kabisa kwa ajili yake, huku akiwa anaangalia katuni zake kwenye simu. Jamani, Naya naye ana smartphone. Na bila shaka hii ni iPhone. Naya na smartphone. Alafu hii ikawekwa caption ambayo inasomeka maanti na maanko, vitoto vya 2000 vinakuwa haraka. Haya, huyo hapo Naya Tall. Yani ni kama amewajibu watu kwa maana kwamba huyu ni Naya. Yani msishangae kwamba ile miguu mkaona kwamba imeungaungwa, hapana, huyu ni Naya mwenyewe na ndio ana urefu wa namna hiyo. Kwa hiyo vitoto vya 2000 vinakuwa haraka haraka. Watu wakasema bora hata mmeposti video, maana walimwengu walikuwa wameshaanza kusema eti mmemuedit mtoto, hiyo miguu si yake. Sasa hii video inaonyesha kabisa kwamba ile miguu na kila kitu ni chake, kwa sababu ile kuna namna mtoto amekaa kwenye kiti atulizi miguu, yani kwamba anairusha rusha anafanya hivi, kwa unaona kabisa zile movement kwamba na kwamba hapa hakuna kilichoeditiwa, kwa sababu kilichoeditiwa huwa kinaonekana. Huyu mwingine amecomment akasema huyu Naya miguu kaunganisha na nini jamani, kawa mrefu hatari. Kwa hiyo bado kuna watu wengine yani kuna watu wengine yani wana bado wanajiuliza kwamba imekuwaje, mbona miguu ni mirefu. Mwingine akasema miguu sio kiatu namba ngapi anavaa. Mwingine alicomment akasema hapana, lazima kuna kitu, sio kwa urefu huo. Kwa hiyo bado kuna watu wanajiuliza kwamba imekuwaje kuwaje. Lakini nawe pia ambaye unanisikia kwa muda huu, hebu jaribu kutazama hiyo picha vizuri na hii clip uniambie kuna namna gani ambayo imefanywa mpaka huyu mtoto anaonekana hivi, kwa sababu kweli kabisa kwa kimo cha Naya ambaye tunamjua mtoto wa Bi Nesta Nandy, alafu na urefu huo wa miguu na unene wa miguu ni kama vinakinzana hivi. Sasa sijajua kwa upande wako wewe unaona nini. Mwingine amecomment akasema ni kamera bwana, wale wa iPhone wanajua mtoto hana miguu mikubwa hivyo. Mwingine amecomment akasema nakupenda sana Nandy, una akili ya kuunda na kuwekeza katika maisha yako na kizazi chako. Wewe ni msanii bora wa kuigwa, sio house girl hajasuka wakati mtu ana future kubwa na ndio development. Mwingine amecomment hapa akasema na ya watu ni mpole kama baba yake, ila Nandy anampeleka kasi sana, azoee ucharuko wa kipare. Mwingine amecomment akasema hapa mashallah, mrembo umekuwa, Mungu akulinde. Mwingine hapa akasema hiyo miguu mbona ni ya Idris Sultan. Lakini mwingine hapa alicomment akasema umerefuka manka wetu. Yaani ni kweli naye kuna namna hapa unaonekana urefu si wa kawaida. Mimi sijajua hapa wewe unaona nini. Unasema nashindwa kuelewa hiyo miguu na sura ni vya kwake kweli. Mbona miguu ni ya utu uzima wakati huyo ni mtoto? Mwingine akacomment akasema bora mmeposti video waliosema mwili sio wa Naya, kujifanya wajuaje. Lakini hata mara baada ya kupostiwa hii video bado kumeonekana na hiyo sintofahamu. Mtoto ameonekana kuwa ni mrefu zaidi. Wewe unaona nini ukitazama hii video? Hebu achilia comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii ni